Viongozi wetu wote wa dini mlioko hapa, tuendelee kuonyana, tuendelee kujengana, tuendelee kuelimishana, tuendelee kutiana moyo. Pale mtu anapofanya vizuri, tuendelee kumtia moyo kama tulivyofanya leo. Pale mwenzetu anapoteleza kidogo akaanguka, kwanza tusimsubiri aanguke, kabla hata hajaanguka, akijikwaa kidogo tumshike mkono kwamba unajikwaa. Na tunapozungumza kujikwaa, tumeshuhudia mambo mengi hata kwenye mitandao. Wapo baadhi yetu anasubutu kwenda kwenye mitandao kuitukana serikali, kuikosoa serikali, kuikashifu serikali, jambo ambalo kwa viongozi hawa wa mkoa ninaowaona ambao leo wameamua kutoa tunzo kwa Mheshimiwa Rais na viongozi walioshirikiana kuilinda na kuijenga amani ya mkoa wetu wa Mbeya, hakuna ambaye amesubutu kulitoa neno hata kwa chembe la kuikashifu au la kuisema vibaya serikali yetu. Naomba nitoe rai, naomba niwasihi viongozi wa dini wote tulioko hapa, tuendelee kuwashika mkono pale tunapoona baadhi ya wenzetu wanateleza kabla hawajaanguka. Na tunatembelea pale pale kwenye huu mstari unaosema tuziheshimu mamlaka, tuziheshimu mamlaka. Hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu. Niwaulize swali dogo, hivi kwa hili tulilolifanya, kila mmoja aliyesimama hapa amezungumza mambo ya kuwajenga wajumbe walioko kwenye huu mkutano kiroho na kiimani, wamezungumzia habari ya amani na upendo. Hivi hiyo serikali utaiona wapi? Hivi serikali kwa nini isiwaunge mkono kwa 100%? Mwisho, na waahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na waahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa iko pamoja nanyi, ilikuwa pamoja nanyi, ipo pamoja nanyi na itakuwa pamoja nanyi katika jambo lolote lile mtakalolifanya ambalo kwa kweli linaendelea kuimarisha ustawi wa mkoa wetu wa Mbeya.